Refresh.
Lakini pia tuko na AT mkali wa mduara, yani ukizungumzia mziki wa mduara kutoka Zanzibar lazima umtaje AT, one of the best. Lakini sasa kupitia page yake kuna kipindi bwana AT aliposti akasema ameamua kuachana kabisa na huu mziki wa mduara, na ikiwa ndo mziki ambao ulimtambulisha vizuri sana kwenye game ya muziki wa Tanzania, tukajua kabisa ukitaka kujua mduara unaimbwaje basi nenda kaangalie kazi za AT. Sasa leo tupo naye kwenye refresh na anatuchana kwa nini labda aliamua kuandika message kama ile, na je, ameacha kweli huo mziki au ilikuwa ni kitu gani anataka kukifanya?
Mziki kama maisha ya binadamu. Hata baba wa taifa ndo alipigania uhuru, leo hayupo, ametuacha hapa. Kila kitu kina muda wake, lakini muda mwingine tunaacha vitu pia kwa ajili ya kuepuka na vitu vingine tunayoyapitia katika maisha yetu kwenye muziki, watu hawayajui. Kwa hiyo kuna vitu vingine siri huwezi kuzungumza, watu wanaona hivi public, lakini to be honest, kama unavyoona duniani kuna magurupu haya ya Al-Shabaab, Al-Qaeda, sijui IS, ndivyo na muziki, kwenye muziki yamo hivyo hivyo. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tukishafika wakati pale tunaona okay, tuli play part yetu hapa. Kwa hiyo hebu tuondoke hapa tuangalie nini cha kufanya kingine. Kwa hiyo mimi nimeamua kuacha kwa sababu zangu ambazo nazijua, sitaki kurekodi kabisa kwa sababu sitaki kabisa hata kusikia.
Kusikia kabisa mziki wa mduara.
Sitaki kusikia kabisa. Nilishafanya, of course, wa raia wamenipa heshima na mimi naheshimu heshima ambayo wamenipa. Lakini kuna vitu vingi ambavyo vipo ndani ya huo muziki au katika career ya muziki ambao aina ya muziki ambao wamefanya ambavyo sio vizuri. Vingine vinanikwaza mimi na familia yangu, sijui umeelewa. Kwa hiyo vingine vinaweza kuwa vinawakwaza raia kwa mujibu wa muziki unapotengeneza, muziki wa mduara, muziki wa mwambao. Kwa hiyo kuna mahali pale unaweza kukutana na sehemu mtu umeimba wimbo unaomba wewe shoga yule. Sijui umeelewa? Unajua kitu kibaya kwa unaona kwa macho yote, macho yako yote yako wazi yanaona. Haya, balaa. Sasa hiyo inakuja kutuletea shida na vitu vingine vingi sana nikivizungumza hapa vinaweza vikaleta kasheshe, lakini to be honest mimi nimeamua tu kuachana nao. Yeah.
Pengine labda hauingizi pesa nyingi ambazo pengine ulikuwa unatarajia kuzipata kama aina nyingine ya music.
Pesa sio shida, shida heshima ya kile kinachokuletea fedha. Kwa pesa la sio tatizo. Inaweza kuwa inaleta fedha lakini inaleta pia na sitofahamu nyingi sana kuliko hata fedha ambayo unaingiza. Kwa hiyo haina haja ya kulazimisha kitu ambacho kinaleta madhara. Maneno maneno si watu wa tarabu. Kumbe ni uhalisia tu nimeubeba. Kwa hiyo kubeba uhalisia kwa kwetu sisi Afrika ni shida. Ni sasa na leo ukiact film mfano Marekani uwe ubana uwe act kama gay. Yaani hawezi kuamini wa Tanzania wewe kama uko sawa. Yaani hiyo never sahau. Lakini kule wenzetu wana act kabisa. Angelina Jolie anafanya filamu na baba yake na wanakisiana. Wewe hapo lanatullah, toba toba. Watu huku kuhusu swala sanaa watu huwa hawaelewi. Inahitaji ukae chini utulie. Halafu muziki sasa hivi watu wanaangalia quality, sio quantity. Mimi kikubwa niwaambie watu tu kwamba wale ambao hawajaipokea vizuri kauli yangu ya kuacha mduara wanisamee. Hii ni biashara na biashara mtu huwa hachaguliwi, anaangalia patapata. Lakini mimi naheshimu kila msanii, naheshimu kila mtu, naheshimu wakati wa kila mtu.
Lakini baba, sasa hivi tukicheki Zanzibar kuna msanii mmoja anaitwa Smile the Genius. Ni mmoja kati ya wasanii ambao wanatoka Zanzibar ambao wanafanya vizuri sana. Na tulipiga story na Smile the Genius akasema sasa hivi Zanzibar iko mikononi mwake. Yaani mtu yoyote ambaye anataka kuja kufanya show kule lazima kwanza amtafute Smile the Genius ili aweze kupata baraka, au afanye track na Smile the Genius ndio inaweza ikapenya Zanzibar. Lakini wewe tunajua ulikuwa ni mfalme wa Zanzibar. Sasa kijana wako huyo hapa anasema maneno kama hayo, wewe una lipi la kusema?
Ismaili hapana, Ismaili sio Mzanzibari, ni Mzanzibari mkaazi. Ulishawahi kumuuliza umesoma shule gani?
Hapana.
Sasa ungemuuliza kasoma shule gani, halafu tuendeni hapo shule tukaangalie kuna folder lake akuonyesha na darasa ambalo kasoma shule ya msingi mpaka akamaliza kusoma wapi.
By the way, alituambia amechanganya Mzanzibari lakini pia sio na mtu huku wa bara. Sio kwamba ni Mzanzibari pure.
Hamna, hana hata shangazi pale, ameoa, ni shemegi yangu. Kitambulisho chake cha Zanzibar, details za ndani katika serikali, kuna sehemu pameandikwa makazi ya mwisho. Makazi yake ya mwisho ni wapi? Utaona kama sio Morogoro, Kilwa. Kwa hiyo tayari tunakupa halisia kwamba huyu mtu na immigration kwa cheti, kama hata kama na cheti cha kufoji cha Zanzibar hawezi kupata pasipoti immigration hata kwa mikwaju. Lazima Ismaili apate pasipoti, awe na wadhamini wa Zanzibar wazawa wanne wakae pale.
Hawezi kupata hivi hivi, hata ambiwa tuchetichi umefoji. Zanzibar sio ya kipuuzi kama watu wanavyofikiria. Na sio vile vitu ambavyo vinavyozungumzwa kwamba huyu ana kitambulisho atakuwa ni Mzanzibari au kama mtu katoka bara hawezi kumiliki Zanzibar. Ni story nyingine wala za propaganda tu. Mbona Diamond mlimuona juzi anaenda pale, kwani kwao pale? Na mbona kuna place ambayo imepatikana, kuna kitu kinafanyika. Uroa pale. Kwa hiyo hata details za pale, hata historia ya Zanzibar Ismail haijui. Sijui umeelewa? Ni dogo tu ambaye ana force kwenye promotion ili aweze kutoboa. Na mimi ninajua hii naizungumza special kwa mdogo wangu Zuhura. Zuchu atakuja kupozwa na Ismail ipo siku.
Kwa nini?
Hata interview alofanya Zuchu ndo amemwombea. Mimi ni mkubwa sana tofauti na tunavyofikiria. Lakini atakuja kumponza kwa sababu kuna vitu vingi vimekuja. Ismail huyu huyu alishamwambia Zuchu kwamba Baby J kasema anaomba usifanikiwe ufeli, wakati Jamila hajasema swala la Baby J. Kwa hiyo anatengeneza fitna ili wale wenziwe wasitoboe kwa sababu karibu na Zuhura. Ni dogo ambaye tunahitaji kumlea, lakini haya yote namwambia ni malezi. Hata Zuhura mimi ni mdogo wangu na mtahadharisha kabla jambo halijatokea kuwa baya. Ismail sasa hivi hana management yoyote. Watu wote wamemkimbia. Yaani hiyo tu nakupa kwamba kwa nini huyu mtu watu wote wanamkimbia. Alikuwa anaomba Difaita amsaidie.
Fighter manager wa Sarafina
Muulize anakuambia ni kijana ambaye kuna watu wanajuana nao. Lakini kuna muda pale hasemi ukweli. Sasa anakuwa na maneno mengi, mara anaenda huku atasema Lavalava, sijui nimemtungia nyimbo, mara sijui nimemtungia sijui Sarafina, mara sijui nani. Yaani vurugu mechi. Sasa hizi ni brandi, unazungumza nini? Wamekuruhusu uzungumze? Sasa kama umemzungumza mtu katoka wewe hujatoka mpaka leo uko ndani, kaa furniture vipi? Mfano Zuhura, baba yake ndo mimi ndo chanzo na mimi kuwa kwenye mziki, baba yake Zuchu. Kwa hiyo mimi namheshimu Zuchu kwa sababu babake naye ameweka nguvu yake ndogo kwangu mimi. Ndio maana namtahadharisha mapema awe makini na yule dogo. Si kijana mbaya, ila kuna muda ni mbaya. Sio kila anachokizungumza akitie manani kifanywe kazi. Kuna siku atakuja kumpoza. Leo hii kashaka ashazungumza kwamba Lavalava anamwandikia nyimbo. Wewe unafikiria zako Diamond akisikia hivi kama sio kweli atajisikiaje? Na wakati uko karibu na Zuchu, si ndio unaanza kujaribia kwenye management mapema. Mjumba nyumba kumi pale hana habari kama yule kijana ni msanii anapoishi.
kule Zanzibar.
Sasa unawezaje kusema maneno makubwa kama hayo? Ni kijana ambaye sisi tumemsaidia. Ana wimbo wake mmoja anaitwa sijui ex wangu. Mimi ndo nilisimamia audio. Gharama zote za audio nilisimamia mimi ili atoboe. Na alifanya interview moja kwa Sky. Akasema, mi brother Tindo amenipa connections za kuja huku bara.
Lakini pia Smile the Genius ya kuishia hapo, alitamba kabisa na kusema kwamba yeye ndiyo msanii kutoka Zanzibar ambaye ana mafanikio makubwa sana kuliko msanii mwingine yoyote kutoka Zanzibar. Anamiliki magari 4 na anasema AT inaweza ikawa wewe kama magari pia huna au inakuwaje? Hii unasemaje baba yetu?
Sasa kwenye swala la kimziki hapo utakuwa ni uongo. Zanzibar pana chuo cha mziki pale, yule hata noti moja kwenye keyboard hajui inaitwaje. Si maneno, mafanikio sio gari. Mimi sidhani kama ana nyumba anazidiwa hata na kunguru. Sasa kwenye swala la maendeleo kwa Zanzibar, uzini tuseme kama Mbezi, unavyoona mfano Mbezi Kimara au Mbezi Beach. Nusu ya Mbezi. Kaulize ni ya nani? Utaambua hii bwana ya Mbwengoma nani? Waambie kwa kina AT wapi, utaambua umeona hii shamba hii, nusu yote hii ya AT. Ile shamba yote ile nusu yote. Mimi ndo nazungumza hivi na hizi ni media ya kwangu yote. Kama hana kiwanja Ismail pia naenda kumgaia akajenge pale asipate shida. Na tuna nyingine Bambi, Uroa. Alikwenda Diamond pale ndo bibi yangu mimi nimetoka pale mzalio baba. Hajae kusafiri yule, kwenda popote kwa muziki anofanya. Hajae kununua hata kabisa yake ya muziki. Bob Junior babu yake ni Muhindi Mzee Nanji. Baba yake amezaliwa Kikwajuni juu. Na baba yake Bob Junior ndo anasababisha mpaka na Alikiba ametoboa kwa sababu studio ya G Record ni baba yake Bob Junior ndo ameleta vifaa. Akanao juu Gulu ambaye ni kakake na baba yake Bob Junior. Mbona umemwona kimya kakaa kimya nani? Wema Sepetu. Sasa amezaliwa pale pale na msoma Bembela. Na kakake ni jaji pale Zanzibar. Wewe umemsikia Wema ameenda sema uzungumza. Ushamsikia Salama Jabir anaenda sema anazungumza vitu vya kipuuzi. Jina zuri anajiita Smile, lakini mbona si hatuioni hiyo Smile? Mbona tuna hatuoni kabisa kabisa. Siku moja nilimwambia hivi, ndugu yangu, umemwona JI ameimba kidato kimoja? Kwao ni Nzega. Tumeishi naye na Zanzibar pale hakutengwa na kafanya nyimbo ile kidato kimoja mtoto anzeje na ili hiti na tukajivunia kama ni Mzanzibari kwa sababu wanaishi pale pale nyumbani.
Hakutengwa na mtu. Dogo tu ana underground, anapambana pambana, anaanzisha maneno, mimi meneja ndege. Wewe ulipewa nini sijui ubalozi wa ndege kwa sababu uliomba tiketi za kina Jay Melody kupanda. Huna hela ya kulipa, ulipewa huo for free na hulipwi. Sasa wakazi gani? Ni sasa sana kuona mwanamke ambaye hazai au mwanaume ambaye mbegu zake hazina mikia. Wakazi gani sasa? Sijui umeelewa? Hata mimi naweza nikawa balozi, kwani unafikiri utakataa? Boti yoyote nikitakataa Azam niwe balozi, 50 mnilipi bure. Sasa mimi nanisaidia nini? Ismail bado kijana ambaye ni underground. Anapambana kutoboa, anaweza akapeleka nyimbo Zanzibar ikawa nasikika. It's okay, napigwa kwenye radio iko namba 1, lakini mtaani iko namba 0. Nyumbani si katoa album, muulize albamu yako umeuza nakala ngapi? Si mngemuuliza. Marasha karafuu, Marasha ametoa. Sijui umeelewa? Hawezi kuchukua nyimbo yake yote katika albamu yake yote akafa akaweka nyimbo na nyimbo yangu mimi. Siku niamue kwamba oya, sasa kila mtu atafuta afunge kirago chake nyumbani, sasa mwenyewe nakaa. Hakuna mtu atabaki pale. Na yenyewe wanaomba dua hivi hivi. Mwenyezi Mungu usimjalie huyu mbwa akaja akarudi hapa tutatafutana.
Kukumbusha tu tarehe 23 ya mwezi huu wa 8 ni siku maalum kabisa kwa ajili ya kuhesabiwa sensa kitaifa. Kwa hiyo nikukumbushe kuwa mzalendo, nikukumbushe kutimiza jukumu hili la kuhesabiwa kwa sababu ni haki yako kama raia wa Kitanzania, au sio bwana? Shukrani sana kwa kaka Dennis Outfit kutoka pale Kariakoo, mtaa wa Kongo na Mchikichi, kwa ajili ya dress code kali, lakini pia shukrani kwa kaka yangu David Sportswear kwa ajili ya raba kali kabisa. Unaweza ukapata kila aina ya raba ambayo unataka wewe ukafika pale Kariakoo, mtaa wa Msimbazi B mkabala na msikiti wa Idrisa. Lakini pia shukrani kwa ndugu yangu huyu mkali wa accessories anajulikana kama 65IC kutoka Kariakoo pia. So nenda kwa hao washikaji ili ushaini upendeze afu kila kitu kiwe poa. Asante sana mwanangu Awabe.
Refresh.